Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumze na shabiki wa Simba Sports ISSA AZAM kuelekea kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation. Yeye hajasafiri, yuko hapa Dar es Salaam. Tumsikie maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika. Simba Sports atakuwa dimbani kwenye nusu fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC. Atueleze tu sasa matarajio yake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, atueleze na yeye ni mmoja wa watu ambao wametupa taulo chini kwamba tayari wamesha salenda na kwamba ubingwa haupo mikononi mwao tena, au bado ana matumaini na ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Karibu Issa, tuna kikombe hapa cha CAF Qualifiers Final 2021.
Lazima unajua ni hii ni asubuhi tulivu tukijiandaa kumkanda mtu. Wiki, mwezi, siku za ukandaji zinaendelea.
Na nyie mnakanda sasa hivi.
Ni mwendo kuwakanda watu.
Mbona hiyo kuwakanda mimi nimeisikia upande wa pili ndugu yangu.
Sasa kama wewe ulisema unakanda afu ukakandwa, basi ni mimi ambaye nimekukanda. Na sisi swala la kwenda klabu bingwa kuchukua kombe ilikuwa ni sheria na utaratibu. Kwa bahati mbaya tu ni sawa sawa mtoto umemsomesha shule ya bei fedha, amehitimu, baada ya kuhitimu anapata kazi tu anakufa. Hiyo ni kazi ya Mungu. Simba kukosa ubingwa wa klabu bingwa ni kazi ya Mungu. Tayari Waarabu uwanja wa Mohamed wa tano walibadilisha kuwa msikiti. Kutwa ikawa ni dua tu. Kwa sasa pumzi ya moto, boli litembee la pale na Ngwanda na Azam ni wazuri sana. Azam wamesajili vizuri, wachezaji wazuri, watakuwa hawana sababu yoyote ya kusema wakifungwa na Simba. Yaani hawana sababu yoyote kwamba Simba basi tumezidiwa. Azam wana kila kitu. Uwanja wao sio unataka kufanya hivi, wana kila kitu Azam. Na tutafurahi sana tukiwakanda Azam kipindi hichi kwa sababu wamesajili vizuri. Unajua ukimkanda mtu ambaye ana timu haina maana. Sisi tunamkanda mtu na kikosi ni kile kile cha Wydad.
Mlivuna alama moja tu kwenye ligi mechi zote mbili dhidi ya Azam FC. Ya kwanza mlifungwa, ya pili ilikuwa 1-1. Hiyo na matumaini Issa.
Tulifungwa na Azam kwa cha kwanza kabisa ilikuwa ni upande wa majeruhi. Ila cha pili ni kwa ajili ya walimu wa watulii. Leo mwalimu huyu kesho mwalimu huyu. Lakini sasa hivi Simba tumeamua kutulia. Lakini cha tatu tulikuwa hatuna uongozi ambao umechaguliwa. Tuna uongozi madhubuti ambao umechaguliwa, tuna benchi la ufundi ambalo ni bora na tuna watu ambao wanajielewa ndani ya bodi ya rais wa timu Mo. Kwa hiyo sasa ndio maana unaona sasa hivi Simba ukitia mguu wako watu wana nadhani muona Wydad wanamtaka Kibu.
Wanamtaka Kibu Issa. Bana hizo za ndani afu mimi sijazipata hata kwa Ricardo Momo.
Nisikize mimi. Huyo Momo habari mpaka zitoe Simba na Yanga ndo apewe.
Wewe unazitoa wapi?
Kwenye sasa uani kabisa. Sisi tuko uani kabisa. Sisi tuko uani maana.
Kwamba Kibu
Na wengine watu wabeza uongo. Sio kama juzi ipostiwa habari hii hapa. Habari ipostiwa hii na watu wa Yanga hii hapa. Postiwa habari hii hapa. Mwana habari ipostiwa hii hapa.
Tuione habari yenyewe.
Hii habari.
Oya wewe Oluma. Wewe Oluma. Oluma. Vipi? Ushindi ubingwa Arsenal vipi? Ubingwa.
Sasa watu wangu wamechukua hii habari ya kuhusu Arsenal. Mimi nilikuwepo siku ile hapa. Nilikuwa mimi Ahmed Ally tulikuwepo hapa. Tulikuwepo hapa, tumekuwa kama watu 4 5 usiku.
Na James
Baada ya game ya kumkanda mtu. Sasa mtu ile clip ameikata.
ameikata.
Ameikata eti Ahmed Ally akasema ubingwa Simba. Unawezaje kukata clip ambayo unaijua undani wake? Wewe ambaye ni mwandishi wa habari, unakwenda kuharibu ugali wa watu, unaharibu maisha ya watu. Ahmed Ally. Ahmed Ally jinsi gani alivyojitoa na kuipambania Simba halali usiku na mchana, unakwenda kuchukua clip kama hii unaikata.
Inazungumzia Arsenal lakini
Wamekata mbele, wamesema eti tukiwa wenyewe tunaongea ukweli kwamba ubingwa hii ni Arsenal. Sasa wenyewe wamekata, wanaongelea kwamba eti Simba. Kwa hiyo unamchafua mtu. Kwa tuambie tu watu wa Yanga wawe makini na habari zao, kwa sababu wengi habari hawana. Azam tunamheshimu, lazima afungwe. Na lazima ndio maana nakwambiaje, vitu vitatu.
aliwasumbua lakini kwenye ligi.
Tulikuwa hatuna uongozi Majeruhi wengi na swala la mwalimu, leo kanya mwalimu, kesho mwalimu. Sasa hivi timu ishatulia, ina uongozi madhubuti, ina mwalimu na majeruhi kidogo sasa hivi alhamdulillah. Na upande wa bodi ya rais wa Mo imekaa vizuri. Watu wa bodi wote hamna mwenye njaa.
Watu wote.
Wote hamna mwenye njaa. Huwezi kuwa kiongozi madhubuti kama una njaa. Tunaongopeana tu hapa. Bafiri wewe mimi unanioja hapa ofisini. CIC na waka hapa. Nasikia baridi ndio maana nakunywa chai hapa kwa cha Simba.
Issa, kwani tukizungumzia fainali ya Azam Sports kabla nusu fainali haijachezwa, Azam wao wanaitaka fainali unajua, na wanasema hesabu zao wanaanza na Simba.
Mimi namtaka Yanga. Yaani huyu Azam huyu nimeletewa tu kwa mujibu wa sheria ya ligi ya FA. Lakini namtaka Yanga.
Kwa nini unamtaka Yanga?
Sasa tuheshimiane. Nimemkanda hapa mbili, ilikuwa ni mkande 7. Kwa heshima ya adabu nikamkanda hizi. Bado anaongea ongea.
Anaongeaje?
Yes, mmebahatisha. Sasa nataka nimkande na kwenye FA.
Na yeye mwenyewe anasema hiyo fainali anawataka.
Ananiweza. Muulize Yanga ananiweza. Yanga akisikia Kibu huyo. Aweza Kibu ni Mtanzania. Kibu huyo. Hakuna goli linalouma kama goli la kwanza alifunga Inonga. Kwa sababu Yanga wote walijaa golini. Afu huyu walimpata Shomari. Show me the way. Wewe ulikuwa kwa mechi ya Wydad kule Mohamed wa tano, ambapo ile mechi tuliigeuza uwanja kuwa msikiti. Tukawaambia sisi ndio Simba. Huu sio msikiti, huu ni uwanja. Watu waomba dua muda wote, wanatetemeka tu. Wale uoga watulia. Siku ile walitulia. Siku uwanjani walipoa. Akasema ndio maana leo hii mwalimu wa Simba kishingo wamemchukua. Sasa unafikiri
Aliwapitisha kwa penalti.
Simba ni kubwa. Maneno sisi tunaongea, hatuongee kwa kujisifu, hapana. Kwa sasa wakati Show me the way amepewa wachezaji wawili, aloingia sabu na aloanza. Wale wasumbufu sana wa Wydad. Wakawa tu wajiangusha. Show me the way akawa anafanya mikono kama sijawagusa mimi na wakaba tu. Anatumia. Na hata Show me the way alipokosa ile penalty, hamna lawama. Yaani sasa mwanao umemsomesha, kafaulu, kapata kazi, kafa siku hiyo hiyo. Utamlaumu Mwenyezi Mungu? Kazi ya Mungu ile. Simba walipambana, sisi wale tulikuwa tunawatoa hapa hapa.
Hapo ndo shida.
Hapa hapa tulikuwa tunawatoa. Lakini sasa huwezi kupanga kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ile. Wao mtafungwa 5, 6, 7. Sisi ndio Simba bro. Na ndio shangaza hapa ndio tuna majeruhi. Mwalimu wetu amekuja kati ya msimu. Kuna watu walimu wanao toka msimu haupo mpaka msimu haupo. Mwakasua ngapi na mwalimu wao? Nimpiga mpira hapa jaamini. Robertinho anataka mechi ngumu, anaangalia. Utaingia pale, utacheza pale. Wewe una mwalimu wako toka madarasa sijui sijui wapi, anasoma dua tu. Mwalimu ustazi wewe. Mwalimu akaongea Kiswahili. Sasa kule nitampiga kule vibaya mno. Tanga. Kwa Mgunda, mlete Mgunda. Waniacha kidogo.
Umechokitaka hicho.
Sasa kutaka sheria tu. Na hii mechi mimi niende hii.
Sheria wapi?
Kwa hiyo hii mechi mimi niende hii mechi.
Ya fainali.
Inabidi niende.
Mkifuzu mbele ya Azam FC mnaenda fainali tena.
Sasa swala la kufunga Azam sasa na Kibla. Kibla huwa haibadiliki. Sasa kilini Kibla inabadilika. Ushamba Kibla hii huku. Unataka kuipelekea huku. Mafungo. Azam tunamheshimu, ana timu nzuri, ni timu bora sasa hivi, no doubt. Wamesajili vizuri, wamekaa yani scout ya Azam iko vizuri kabisa. Na ukiifunga Azam maana unaifunga timu iliyosajili vizuri. Sasa unataka nini sasa? Kwa ukimfunga Azam sasa hivi hamna lawama. Ukimfunga Azam hamna, yani sasa hivi hamna shida kufunga Azam. Kwa tunakufunga Azam mtu ambaye mwenye timu nzuri tunamkanda na yeye. Tushamkanda sababu tumemkanda EF. EF alimkanda Azam. Akamkanda KMC, akamkanda Yanga. Tukaambiwa si watu wazima. Yeah.
Azam haja mkanda Yanga bana. Nyie
Wamekandwa wote hawa.
na EF.
Yani EF kawakanda wote.
Yanga na
Na KMC. Tunaongea watu wa Dar es Salaam. Yaani ni mji wao. Ni KMC Yanga na Azam wanatokea mjini. Yaani bando zao wenyewe sio bando za kuungaunga za Dar es Salaam. Sasa sisi tukaambiwa wana Simba, jamani, nyinyi ndio mnakaa mjini. Lami mwendo kasi. Wenzenu wote washakandwa. Mnawasaidiaje? Afu nyie timu kubwa bila bora 10. Nyinyi ndio mmo vipi? Kaambia mimi namtia 5 kwenye hiyo.
5.
Nimemtia mkono hapa.
Ushawahi kumpiga mkono, ushawahi kumpiga nne?
Nimemtia mkono. Acha na hiyo, acha na masuala ya zilipendwa. Miaka hiyo nimemtia mkono. Kombe hili liliamua kucheza na Azam, nimemtia mkono.
Ndio.
Oh, umebahatisha. Tukaja kwenye ligi sasa.
Kupiga piga.
Nimemnyosha bao 2. Mkono plus 2. So 7, so wiki hiyo. Ukiongea 7 inakuwa hata haina uzito.
Nasema wiki.
Wiki maana hata kama useme unaenda kukomba kazi, tutakuwa utaangaliwa wiki. Nyingi, sio ndogo hiyo wiki. Utafika kazini, tumwajiri. Kwa nimemtia wiki mimi. Kwa mimi msimu ni wiki, mwezi, miezi ya ukandaji. Mimi naenda.
Ila wao wanasema mnachofurahia sasa hivi nyinyi ni kumfunga Young Africans, lakini wao matumaini yao ni ubingwa na wamebakisha alama 3 tu kwenye mechi 3 zilizosalia.
Na nadhani umeona juzi mechi ya juzi. Tumecheza wachezaji wetu ambao wengi walikuwa wachezi na tumeondoa lawama kwa shabiki zetu. Kila mchezaji ambaye anataka acheze amecheza, na wameona wenyewe. Kwa sisi hatuna lawama. Player wetu ambao tulikuwa tunawatumia klabu bingwa ndio game inawahusu. Game inawahusu ya Azam, na sidhani kama Azam ni bora kama Wydad. Haiwezi kuwa kama Wydad.
Kwa kama Wydad alipata shida mbele ya Simba.
Wydad mchezaji pale anachukua mshahara mdogo dola 200,000. Pale Azam nani anachukua dola 200,000?